Vile vile tukubali bado mpira wetu una matatizo.
Watu wengi
Na ndio maana nikwambie, na ndio licha ya rushwa, watu wanakwenda tu kwenye rushwa. Kuna vile vile vitu yani thamani ya yule ambaye anapewa mafunzo ya urefari. Sio kila mtu anaweza kuwa referee. Sio. Na ndio maana utakuta michezo mikubwa katika bara la Afrika na duniani huwezi kumkuta mwamuzi wa Tanzania.
Kwa nini?
Hii ni aibu. Ni aibu kubwa. Africa Cup inachezwa kwa zaidi ya miaka 5, humuoni referee kutoka Tanzania. Inachezwa mwaka huu baada ya miaka, zinakuwa miaka miwili minne.
Ya World Cup.
Africa Cup of Nations.
Miaka miwili.
Ni miaka miwili. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili, miwili tena minne, miwili tena sinakuwa sita. Humuoni ndani ya miaka 6 humuoni mwamuzi wa Tanzania hata mmoja. Si shame. Ni aibu. Na sio tu hii unasema ile thamani, yani huyu unayemrecruit kuwa mwamuzi katokea wapi? Elimu yake, makuzi yake, ana interest na mpira. Mtu akuwa na interest na mpira hata siku moja, ndio kama anasema kwenye uongozi wa mpira. Mtu katokea huko sijui kufundi fundi anafyatua matofali tu. Maisha yake hajawahi kujihusisha na mpira, leo anakuwa mwenyekiti wa Simba.
Sasa inaweza kuwa anafyatua matofali lakini mpira ulikuwa ni
Nasema ndio nimekuambia hajihusishi na mpira.
Sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira. Unampaje tena mwenyekiti?
Sasa watu wa mpira na sometimes na wenyewe hawataki kujihusisha.
Sio hawataki, hivi vitu vinatengenezwa. Vitu hivi vinatengenezwa.
Sawa. Kaduguda bana, tukikaa hapo sisi tukawa tukina muda wetu na tuishia bado dakika 3. Dakika 3
Ndio kuzungumza ndio kitu kizuri zaidi, kufanya discussion, kufanya mazungumzo kuliko kuwasomea watu kama vile unasoma taarifa ya habari. Hii sio taarifa ya habari bwana.
Simba Yuda.
Tunajadili michezo.
Bwana, haya sawa.